Bwana, hapa nje ya uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, uwanja ambao unatua ndege za kimataifa. Hakuna timu nyingine, ni Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania ndio timu pekee ina safari hapa. Kama wewe hauhusiki na uwanja huu usisogee, kwa sababu hauna safari nyingine ambayo itakufanya wewe kutumia uwanja huu. Labda uwe na safari zako za picnic, lakini sisi Simba Sports Club ndio wenye safari katika uwanja huu. Bado tuna safari ya fainali, lakini pia bado tunatarajia kwenda kucheza fainali ya bingwa wa shirikisho na bingwa wa Champions League. Nipo na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wenyewe wamekuja kujitokeza hapa kuipokea timu yao. Tuwasikilize hisia zao ni nini na nini ambacho wanazungumza mara baada ya kufika hapa. Mzee wangu, mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu, alhamdulillah, timu yangu imefika salama na wachezaji wametuonesha morali mzuri, wametoka wametupongeza, hata si mashabiki kuja kuwapokea, na hakuna timu yoyote katika nchi hii ambayo inaweza kumfikia Simba. Hicho kitu nataka niwaambie kabisa. Hao timu wengine waliocheza Ndondo Cup huko, nataka tuambie kama point wanaitaka pointi 3 tunawapa, kombe lao tunawapa. Kombe letu sisi tulichukua na shirikisho ni sawa sawa na kombe lao tutachukua.
Tuangalie hapa.
Umeelewa vizuri? Narudia tena, hilo kombe lao wanalitaka pointi 3 tunawapa. Sisi tunadili na akina Zamalek, sisi tunadili na watu wakubwa wakubwa. Na mwakani tunaenda kucheza na Arsenal, tunaenda kucheza na Bayern Munich.
Simba hii kaka.
Simba hii. Sasa Simba hii kwanza nataka niombe Mama Samia kama president, Simba tunaomba tuchaguliwe ligi kidogo ambayo yenye uwezo wetu sisi, umeelewa? Simba tulikuwa tukacheza ligi kubwa. Na kingine nataka kusema kitu, viongozi wetu tunawapongeza, wameonesha nguvu na kweli Simba kwa tunalia kila siku tuende finali, tumefika. Wale wenye midomo piu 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 kimya, hawezi kuongea katika nchi. Tunatamba.
Narudi kaka.
Tunatamba.
Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Tuangalie hapa mbele mama. Unaitwa nani, unatokea mamangu?
Naitwa Ana Kileo, natokea Mburahati.
Unatokea Mburahati. Umetoka umekuja kuipokea timu yako.
Sana nimekuja kuipokea Simba.
Nini ambacho mama kimekuvutia mpaka kuja kuipokea timu yako?
Yaani tunajenga timu lakini tunapata mafanikio. Yaani mpaka saa hizi tuko fainali. Kwa hiyo mimi nachoomba fainali ile ya Mapinduzi Cup na ni Muungano tukacheze na sisi.
Muungano. Mashallah mama. Hii finali inakukumbusha nini wakati umeanza kuipenda Simba yako?
Yaani inanikumbusha mengi kwa sababu tulishacheza na Stella Abidjan.
Kweli unakumbuka mama, mwaka 1993.
Umeelewa? Ehe, ndio.
Huyu yuko la tatu huyu hapa. Huyu hajazaliwa mzee wangu.
Sijazaliwa.
Sawa, mimi mwenyewe nimezaliwa 60. Kwa hiyo naijua hiyo. Stella Abidjan tena tuliletewa na bia zake vikopo fulani. Bia Stella Abidjan. Umeelewa eh? Kwa hiyo lakini tulipoteza kwa goli 2. Kwa hiyo wenzetu wakachukua kombe lakini safari hii awamu ya pili tunashiriki.
Ni
Wenzetu wanakuambia sisi wenyewe sisi ndo awamu ya kwanza. Hapana, sisi ni awamu pili ndo tunashiriki.
ya pili.
Sisi wazoefu, ndo maana tumefanikiwa mpaka leo hii. Tulikuwa tunajenga timu. Timu tunaenda mdogo mdogo lakini tunashinda. Huku kwenye ligi tunashinda, huku tunashinda. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tunamshukuru kocha wetu Fadlu. Hapana, Mungu ampe maisha mema.
Mashallah. Nyie mpendi apewe maisha mema. Mmenyamaza. Roho mbaya. Bwana vipi? Unasemaje? Hebu lianzishe tena.
Nimesema amen, amen. Si dua ya Fadlu.
Marhaba. Bwana vipi mwanangu?
Mimi kwa jina kwanza naitwa Hans Junior, shabiki wa Simba, shabiki wa Ubaya Ubwela. Mimi kwanza naipongeza timu yangu ya Simba kwa sababu kwanza ile ya mwaka 93 walisema mama watoto wa 2000 walikuwa hawajazaliwa.
Shikilia hapo hapo. Dada, njoo dadangu. Njoo. Wewe na mvua hii nyumbani umeagaje? Geuka huku kwanza. Geuka huku, geuka huku.
Mimi nyumbani nimeaga nakuja kuipokea Simba yangu.
Umeruhusiwa?
Nimeruhusiwa.
Nani kakuruhusu?
Mume wangu kaniruhusu.
Marhaba. Waume wameruhusu wake zao leo kuja kuipokea Simba yao. Una furaha kiasi gani timu yako imeenda finali?
Yaani nafurahi sio zidi kifani.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana yani.
Mbona una jezi mbili kwa pamoja?
Jezi mbili kwa pamoja, moja nimeinunua. Nimenunua hapa hapa.
Moja umeinunua, umeiweka kichwani, nyingine umevaa.
Ndio.
Kwa hiyo umefurahi timu yako umeiona.
Nyingine nimevaa. Yaani nimefurahi sana.
Una deni nao?
Sina, nasubiri kombe tu.
Kombe tu.
Tarehe 25.
Utaenjoy dada. Haya bwana, tumalizie 93.
93 unasema watoto wa 93 hawajaliona Simba ambayo imeenda finali wale watoto wa 2000. Lakini watoto wa 2000 wa sasa hivi wataiona Simba ambayo imeingia finali. Kina wadogo zangu kina Jibe, kina wadogo zangu wa kina Ibrahimovic wanaiona Simba leo hii inaenda finali.
Finali, mashallah.
Wanaandika historia yao Simba. Vijana sasa hivi hao wanaandika nao historia yao, maana wameshatuambia sisi hatujachukua, sasa ndo tumeingia hapa.
Shikilia hapo hapo.
Nashikilia.
Bwana mzee mwenzangu, wewe unasemaje kaka?
Kwa majina naitwa MP Traore, ila mimi nimefurahi sana.
Sawa MP.
Yaani Simba yangu kunitendea, yani salute.
Sema mzee wa saluti, piga ile kwanza ile. Hebu ngoja, tupige yote ile.
Yes.
MP Traore. Wa.
Tena.
Wa.
Tena.
Leta vyombo baba.
Bwana, nimeenjoy sana hakika, nimefurahi yani kuanzia toka nazaliwa ndo nimeshuhudia Simba inanipa furaha kubwa sana, na bado haijanimalizia kabisa, bado kucha wa mwisho kabisa ule kunimalizia. Tarehe 17 naanza kuweka hela yangu 500 500 kwa ajili ya tiketi ya VIPB. Hata wakisema laki nanunua tiketi yangu.
Bwana, hii tunachinja namna hii kama Wakongo na namna hii kama Wakongo.
Tunachinja namna hii yani kawaida yangu.
Bwana tulia. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Octavian Vumilia Chazi, alimaarufu Octavian Simba.
Unatokea wapi Octavian Simba baba?
Natokea Mombasa Moshiba. Tabata nishakukimbia.
Umekuja na mvua hii hapa kaka kuipokea Simba yako.
Kaka, nimetoka nyumbani na mvua, nimeshangilia na mvua, Simba yangu ya ubaya ubwela, Simba ambao kocha ni Fadlu Davids. Kaka wamui hata Simba iende wapi tutaongozana.
Mashallah, mzee wangu njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Niko na mzee. Mzee, mambo vipi?
Mambo safi.
Uko vizuri?
Niko safi.
Bwana mzee, mbona umekuja na kibendera leo kaka?
Bwana, kwanza kwa majina naitwa Mark Anthony. Mimi nimetokea Arusha kuja kuipokea timu yangu.
Acha bwana, wapi?
Arusha.
Bwana kweli bwana mzee katokea.
Makofi jamani, katokea kweli.
Kweli Arusha moja hii.
Arusha ukuja kuipokea timu.
Ndio.
Makonda.
Umefurahi?
Sana sana, yani hamna hata maelezo yani mwisho.
Nini kimekufurahisha mzee wangu?
Bwana, huko majuu huko Maulaya huko tumeona wakitingisha vitu. Hawakupata kitu wale. Tumemalizia hapo.
Bwana, kwa kesho unarudi Arusha au leo leo?
Yaani kesho ndio narudi.
Kesho narudi. Umemwona nani leo kakufurahisha sana?
Yani mimi nimeona yani mashabiki wote wa Simba yani wako safi tu.
Umeenjoy?
Kitu kingine nimeenjoy sana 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 sana.
Shabani mpira pesa amekufurahisha vizuri kabisa. Umeenjoy?
Hawana fujo.
Bwana, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki kati ya wengi ambao wamejitokeza hapa uwanja wa ndege kuja kuipokea timu yao, kuja kuwapokea wachezaji wao, kuja kuwapokea benchi la ufundi, kuja kuwapokea viongozi wao, na wote wamefurahi. Ubaya! Ubaya!